Haya ndugu zangu, karibuni tena kwenye mwendelezo wetu wa Introduction to Java Programming. Leo tuko sehemu ya sita na tutaendelea na data types. Ngoja nitafuta hizi ambazo tushazicheck toka tutorial iliyopita. Leo tumeongelea integer na double. Leo tutaongelea float. Float yenyewe ni namba kama integer au double, ila yenyewe ina store namba zenye desimali moja. Mfano, naweza nika andika hapa statement labda float moja ni sawa sawa na 5.0. Unaona napiga mstari. Hii ina store data yenye moja. Labda nikiweka f inakuwa ndo float. Nasema tena float mbili ni sawa sawa na 2.7 f float. Nikasema float kujumlisha ni sawa sawa na moja kujumlisha mbili. Nikasema tena float kugawa ni sawa sawa na moja kugawa kwa ngapi? Kwa mbili. Nikasema tena float zidisha sawa sawa na moja mara mbili. Nije print majibu yake sasa. Hapa nasema system dot out dot print kujumlisha. Nitabadilisha humu ndani. Hapa ilikuwa ni kujumlisha, sasa hivi itakuwa ni kugawa. Hapa itakuwa ni kuzidisha, kuzidisha. Ngoja nitengeneze nyingine hapa, nasema float kutoa sasa na moja moja kutoa mbili. Hapa nita print nini? Kutoa. Nikirun hii program hapa, imenipa majibu hapa. Hii ni kujumlisha 5.0 nikijumlisha na 2.7 ni 7.7. Pia inakuja kugawa, nikigawa ni jibu ni hili hapa, na nikizidisha jibu ni hili, nikitoa jibu ni hili hapa. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa nini, wa float. Sasa tuje tuangalie, ngoja nifute hii. Tuje tuangalie sasa zile character na string na boolean. Tunaanza na character. Character tulisema yenyewe ina store data type kwa aina ya nini? Herufi moja moja. Ina store herufi moja moja. Kwa mfano akasema kuna kudeclare, tunaanza na char. Kama mnakumbuka char, labda tuseme char herufi ni sawa sawa na a. Naona hizi si quotation hapa, kuna kalama kamoja kafungua semi kamoja na hapa unafungua semi moja. Hapa ndo tunapo declare herufi ni character. Nikisema niweke herufi mbili, niseme labda char b ni sawa sawa, afu humu ndani niweke herufi mbili, labda niweke hata J J J. Umeona inapiga mstari kwamba hii imekosewa, haitakiwi ziwe herufi mbili, inakuwa herufi moja. Kwa kama nikiweka J inakubali. Nikisema Char c niseme ni sawasawa na nini? Na nukta, inakubali na yenyewe ni character. Nikisema char z iwe ni sawasawa na space na nafasi, na yenyewe inakubali. Nikija nikiprint dot print line, ni print hapa herufi wa vipi, C na nitaprint Z. Nikirani programu yangu hapa, utakuja kuona, nitaona output hapa. Unaona zile output zetu tulizozinani hapa, herufi ilikuwa ni A, B ilikuwa ni J, C ilikuwa ni nukta na Z ilikuwa ni nafasi tu hii hapa. Kwa hiyo hizo ni character. Huwezi ukastore herufi mbili kwenye data type ya nini ya char. Tuje tuangalie zile boolean. Boolean. Nisema kuna data type inaitwa boolean ambayo hii ina store true and false. Kwa mfano akasema boolean jawab jibu, niseme ni sawasawa na true, na niseme boolean kosa iwe ni sawasawa na false. Hauwezi ukasema eti nikiprint hapa niseme system dot out dot print line, ni print jibu, alafu niseme tena system dot out dot print kosa. Moja ni run program yangu hapa, tuone matokeo yake itatupa nini. Hii hapa true and false ndo hizi hapa. Kwa hiyo yenyewe ina value mbili tu, tutastore either true or false. Uwezo ukastore kitu kingine hapa. Kwa mfano nikisema nitengeneze hapa data type boolean, alafu niseme labda jina la variable niite jina, niseme ni sawa sawa na James, nakataa. Lakini nikisema nibadilishe hapa niseme labda string, inakubali. Kwa hii boolean kazi yake ni kustore data type za aina mbili tu, ambayo ni true na false. Ambapo hiyo tumemaliza. Tukija nyingi tupa, tumeshaongelea character, tumeongelea int, tumeongelea float, double, boolean. Hizo ndo zile aina kuu ambazo tutazitumia sana kwenye program zetu. Mpaka kufikia hapo, huo ndo mwisho wa tutorial yetu ya kwa leo. Tutaendelea na tutorial nyingine hapo baadaye. Asanteni sana, naomba msaidie kusubscribe, kulike na kushare. Asante.